Ninafahamu fika kwamba watu wengi Tabora hii hawafahamu kwamba tuna hiki kitu ambacho ni kivutio, lakini pia ni sehemu ambayo mtu unaweza ukapumzika, ukaondoa mawazo, ukaangalia wanyama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikafikiria, nikaona kwamba mimi kama mwakilishi wa wananchi nina wajibu katika kuunga juhudi mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika masuala mazima ya utalii. Nikasema hapana, na mimi nifanye kile ambacho kinawezekana kikafanyika. Kwa hiyo nikafuata taratibu, nikauliza, nikasema naweza nikaja na watu wengine, nikaambiwa inawezekana. Basi mimi na ndugu zangu, nina marafiki zangu, nina majamaa zangu, lakini nawashukuru pia serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ametuma mwakilishi wake, niko naye hapa. Lakini nilikuwa na waheshimiwa madiwani baadhi na wengine walikuwepo na wamekuja pamoja kuungana na mimi kwa ajili ya jambo hili. Lakini pia kuna viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, viongozi wa KAFU, viongozi wa ACT, viongozi wa, sijaona viongozi wengine, lakini na viongozi wa Chadema pia nimeona baadhi, tukiwepo hapa katika hili eneo. Sasa naamini kwamba kwa siku ya leo pia tumeendelea kuziishi zile foara za Mheshimiwa Rais, kwa maana ya kwamba tumekutana watu wote bila kujali itikadi za vyama vyetu katika hii zoo yetu hapa Tabora. Kiukweli tumefurahi na naamini kabisa hata mkioji watu wengine ambao tumekuja nao hapa watakwambia kuna vitu vingine ambavyo wameviona, wamevifahamu ambavyo walikuwa hawavifahamu. Lakini pia kwa watu wengine ambao si wakazi wa Tabora lakini wanapenda kuja Tabora, wakifika basi wajue kwamba hapa tuna eneo zuri ambalo tunaweza tukaja kwa ajili ya utalii wetu, lakini pia kupumzika, kurefresh, kwa sababu tunaona wanyama, tumeona, tumejionea kuna simba, kuna chui, kuna duma, kuna tembo, tunao zebra hapa, tuna wanyama mbalimbali katika zoo yetu. Kwa hiyo nimefurahi kwa kweli na naamini kabisa hata ambao wamekuja kuniunga mkono hapa na wao wamefurahi pia kuja kutembelea kwenye eneo hili. Lakini kikubwa ushauri wangu kwa serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Hili eneo zamani wakati tunakuwa yani halikuwa namna hii, ilikuwa ni pori tu ambalo kwa kweli niwapongeze sana TAWA. Wamefanya kazi kubwa sana kuja kuamua kufanya hiki walichokifanya. Kwa sababu hili haliwezekani pori kama hili likawepo eneo la mjini tu alafu usilifanyie shughuli yoyote au usilifanyie kazi yoyote. Leo hapa tunaweza tukaingiza mapato kupitia watu kuja kuangalia hawa wanyama. Tumelipia, tutakaa hapa, tutaangalia, tutaona, lakini pia na watu pia watajifunza sasa na watakwenda kuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo nitoe wito mimi kwa Wizara ya Maliasili, kwanza kuendelea kuliboresha hili eneo. Hili eneo kwanza kabisa nilichokiona linahitaji uzio. Yaani hapa serikali iangalie, ni lazima tuweke uzio. Kwa sababu kwanza hili ni eneo ambalo liko mjini. Chochote kikitokea hapa, ndugu zangu, patakuwa hapatoshi. Mnajua na mmeona hali halisi na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo watusaidie kwanza kuweka uzio kwenye hili eneo. Lakini pili, waendelee kuboresha sasa zile tano bora zile za wanyama, zile tano za juu zile, tunataka wote wawepo kwenye zoo yetu hapa. Zile big five zile ambazo wanazisema. Tumeona kweli chui yupo, simba yupo, tembo bado yupo, lakini kale kadogodogo lakini yupo. Kwa hiyo tunamhitaji mzee wa nani hapa, Faru lazima tumuone naye akiwepo hapa. Umeona? Na twiga pia hali kadhalika tunatamani naye tumuone ili aendelee kuwa kivutio kikubwa katika eneo hili la ukanda huu wa magharibi. Tunafahamu kwamba ukanda huu wa magharibi sasa na wenyewe umeanza kuamka katika masuala mazima ya utalii, lakini binafsi mimi nazungumzia zaidi kwa hapa Tabora ambako mimi ndio nakotoka na natamani sana tuendelee kuutangaza utalii wetu. Si mimi tu, wanasiasa wenzangu, wabunge wenzangu, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa ma-DC, ma-RC, wanapokuja basi iwe ni kipaumbele kutangaza hii zoo yetu hapa Tabora, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kweli kwetu sisi limekuwa kama ni jambo jipya, lakini naamini kabisa kwa sisi tukijitahidi, tukatumia nguvu yetu ya ushawishi, tunaweza tukaona kabisa kwamba watu wanakuja na wamelipokea vizuri, na tutaendelea zaidi kuyaishi maisha ya Mheshimiwa Rais katika masuala mazima ya utalii kwenye ile Royal Tour yake. Sasa katika Royal Tour ile na sisi tunaendeleza huku huku kwenye haya maeneo yetu.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Wilbright Munuo, ni kaimu kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi. Lakini kwenye kanda yetu ya Magharibi tunasimamia vituo mbalimbali katika mkoa huu wa Tabora, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi.
ambapo ni mapori ya akiba, lakini kwa mkoa wa Tabora tunasimamia zoo ambayo ipo katika manispaa na ipo karibu na hospitali kuu ya mkoa ya Kitete. Bustani ya wanyamapori, kama mnavyojua bustani ni sehemu mojawapo pia ya kutoa mafunzo. Inatumika zaidi pia kutoa mafunzo, kutoa elimu kwa jamii, lakini pia ni utalii. Ni utalii wa ndani. Watu wanafika hapa kwa ajili ya kutalii, kwa ajili ya kuona wanyama ambao wamewekwa kwenye keji na wengine ambao wapo huru. Lakini ndani ya hii bustani ambapo tumekuwa tukipokea watu wengi kwenye makundi ya wanafunzi, wananchi mbalimbali nje na ndani ya huu mkoa wa Tabora. Na kwa miaka ya hivi karibuni, miaka miwili iliyopita, tumeanza kufanya maboresho ikiwa ni pamoja na kuongeza idadi ya wanyama. Kuna mabanda pia tumeongeza ya wanyama ambao wanakula nyama ikiwemo simba, chui, duma, lakini na wanyama wengine wanaokula majani ambao pia wameongezwa katika hii bustani pamoja na ndege ambao wapo kwenye hii bustani. Kwa hiyo na idadi ya wageni pia ambao tunaowapokea wameongezeka. Kwa hii miaka mitatu walikuwa watu chini ya 1000, chini ya 500. Walikuwa around 300 mpaka 500. Lakini baadaye wameongezeka wameenda kwenye 6,000, lakini mpaka sasa hivi wamefika watu 10,000 ambao wanatembelea hii zoo